Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Asanteni waandishi wa habari kwa kufika na kwa kutusikia. Tunashukuru uwepo wenu na pia tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya siku hii ya leo. Siku ya leo bwana, tunatambulisha album ya ndugu yetu Golden D, msanii ambaye ni upcoming. Amejiandaa kwa muda mrefu tangu mwaka juzi tunahangaika kuandaa hii albamu. Kijana huyu amejipanga poa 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 sana kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya muziki wa kibongo. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu, tunaomba support yenu kwa ajili ya kumfikisha sehemu, maana msanii bwana, ndugu yake wa kwanza ni mwandishi wa habari. Hawa mameneja sijui nini ni watu wengine ambao wanafuatia, lakini mwandishi wa habari ndo anaweza kumfikisha sehemu ambayo anatakiwa kufika, kwa sababu ndo anachukua habari zake na kuzipeleka sehemu nyingine kwa watu wengine. Kwa hiyo kwa uwepo wenu hapa, ninapenda kuwashukuru sana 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 kwa kuwa hapa. Kwa machache haya, kwanza nimkaribishe msanii, kwanza nimkaribishe manager wa The One Production na ni manager pia wa Golden D, aweze pia kusema machache kwa ajili ya D siku hii ya leo.
Yeah.
Karibu mkuu.
Asante bwana mkubwa. Unajua mimi bwana sijui kuongea. Mimi kuongea sijui sana. So kiuchache ni kwamba kijana hapa ameingia kwenye mziki na anaupenda mziki. Ukiona mpaka tumemleta hapa, mpaka tunahangaika, mpaka tumekaa hapa ili mradi tusaidiane tuweze kufikisha nani nyimbo zetu kwenu, mpaka tunawaita nyinyi, ujue basi kwamba bwana huyu jamaa nimemkubali sana, na meneja kama alivyosema tumemkubali na anafanya kazi nzuri. Nadhani baadaye atawaambia mwenyewe kwamba ana nyimbo ngapi na nini na kila kitu, lakini kiukweli siwezi kuongea sana, yeye mwenyewe ataongea mengi anayoweza kuongea.
Habari saizi. Habari kama kawaida, mimi naitwa Golden D, ni upcoming artist ambaye napambana ili mradi nifikishe malengo yangu na ndoto zangu. Yeah. Tumeandaa album tumeshirikisha wasanii tofauti tofauti. Album ina title kama 15 hivi na bonus track zipo 2. Album tuna launch tarehe 10. Kwa hiyo tunaomba umakini wa Tanzania na dunia kwa ujumla ili mradi waweze kulipokea hili jambo. Asante sana. Kama kuna swali labda mtu akuuliza swali yoyote na nini, tunaweza tukaanza.
Hiyo ni albamu ya ngapi kwako wewe kufanya?
In short albamu ya kwanza, mimi sijawahi kufanya album, ndio album yangu ya kwanza hii.
Na katika albamu yako kuna nyimbo ngapi? Tungependa kujua kwa sababu tunaona wasanii tofauti tofauti wanafanya album zenye nyimbo tofauti tofauti. Sasa ukiangalia kwenye bana yako kuna idadi ya nyimbo kama 15 kama sikosei.
Yeah.
Sasa tutaka tujue kwa nini na kwa sababu gani umeweza kutoa nyimbo nyingi sana tofauti na wasanii wengine kwenye album zao nyingine.
Nyimbo ziko 15 ndio.
Unajua kila management na kila label inakuwa na process zake. Kwa kama zimechaguliwa nyimbo 15, hizo nyimbo zimeonekana labda ndo kali, maana nyimbo zipo nyingi studio, siwezi kuzimaliza. Nyimbo zipo nyingi, lakini tumefanya ku choice. Kwa kama tume choice, wame choice, tumekaa
In short kwamba yani kinachotokea ni kwamba ujue hapa tunapofanya ni kila siku ikipatikana muda ni kwamba una rekodi. Yaani unatia nguvu katika kurekodi. Kwa hiyo sasa tumeona kwamba tuna nyimbo nyingi sana afu zinapita hiyo mara kama tumeamua kuziachia hizi ambazo tumechagua kali ambazo ziwe nyingi, tumeamua kuachia kama album, afu baadaye tutaachia na nyingine.
yeah, like single ya kama hivyo.
Umeona? Single single.
Na kingine tungependa kujua sisi kama waandishi wa habari na Watanzania wanaokuangalia hapo sasa hivi kwenye tunatamani kujua umefanya collaboration na wasanii wangapi kwenye albamu yako, wa nje au wa Tanzania, na je kama ni wa Tanzania ni wakina nani tuwajue na vitu kama hivyo. Alafu kama kuna maswali mengine tutaendelea kuuliza.
Sawa. Yeah, nimefanya na wasanii takriban 6 hivi collab. Kuna msanii anaitwa Mkombozi, msanii wa Burundi, msanii mkubwa sana Burundi, anaitwa Mkombozi. Hapa kuna Mr Blue, kuna Wise, msanii wa Ben Pol, kuna Hamisi BSS. Yeah, yani wasanii wapo kama hivyo yani. Nahisi ni kama wengine nimewasahau, lakini nikiangalia nyuma naweza nikawajua.
Na pia tungependa kufahamu albamu yako inaenda kwa jina lipi na hilo jina linasadifu kwa namna ipi track ambazo zinapatikana ndani ya hiyo album?
Okay. Yeah. Album name ni The King of the Jungle Need. Yeah, The King of the Jungle. Mimi nilikaa na kamati kuu, kamati yangu, tukakaa, tukafikiria, tukafanya hivyo sababu tulitamani tuje na kitu cha tofauti sana, sababu unakuta unaweka hivi, kuna mtu ashaye kufanya hivi, kiweka hiki ashaye kufanya. Kwa hiyo sisi tumekuja na kitu kama hicho. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ni utofauti yani wa nyimbo zilizokuwepo mule. Unajua kama tulivyosema tumezikusanya nyimbo fulani nzuri ambayo tukaamua kuziweka pamoja. Sasa ujue kila nyimbo ilikuwa na content yake. Sasa baadaye tukaamua tukue kwamba bwana hii ukiita Jango ni kitu kimoja kwamba kina mix vitu vingi.
Okay. Kati ya tarehe 11, kama sio tarehe 11 basi tarehe 7, ALIKIBA naye anaachia albamu yake. Umejipangaje kushindana na albamu ya ALIKIBA angali na yeye mwenyewe anaachia albamu yake?
Naibu
Mziki ni mpana. Mziki kama ni mpana una ladha tofauti tofauti. ALIKIBA ni msanii mkongwe, ni msanii mkubwa na ni msanii mwenye nguvu. Sio nguvu ya kipesa, hapana, ni nguvu ya mashabiki, kwa sababu alishasikilizwa kwa muda mrefu. Lakini pia ALIKIBA nakumbuka kipindi anatoa Cinderella zile, kulikuwa kuna wasanii wengine wakubwa walikuwa na nguvu yao.
Kabisa.
Kwa hiyo kila kitu ni wakati na muda. Kitu ambacho ninakiomba, hatufanyi mziki wa kushindana. Sisi tunafanya mziki kwanza, mziki ambao ni wa kuburudisha, mziki wa kufariji, na mziki huo pia kwa upande mwingine sisi pia huo ni faida kama kazi inavyofanyika kwenye mziki. Kwa hiyo hatujishindanishi na ALIKIBA. ALIKIBA na nafasi yake, ana watu wake. Hata kama asipotoa albamu kesho kutwa, bado anaweza akatoa tu single ikawa na nguvu zaidi kuliko albamu yetu, kutokana na fan base ambayo alitengeneza mwanzoni. Kwa hiyo na sisi tunatengeneza ya kwetu, ambao tunahitaji support kutoka kwenu nyinyi ili tuweze kuwafikia wananchi waweze kutusikia, alafu ndo tutengeneze nguvu yetu kama yeye alivyotengeneza ALIKIBA. Hatufanyi kushindana na ALIKIBA wala hatufanyi kushindana na msanii yoyote,
Yoyote.
kweli.
ila tunafanya kwa sababu kwanza tunaupenda muziki
Kweli.
Ni vile vile tunahitaji ushirikiano wao vile vile.
ya, kwa sababu pia ni wasanii ambao tunawategemea, na pia ni kitu kizuri unaachia album yako, kuna wasanii ambao ni ma legend nao wanaachia album on that target.
Kweli.
Kwa hiyo ni kwamba kuna lengo fulani labda katika msimu huo. Kwa hiyo kwa idea ya kufikiria kuhusu muziki inawezekana ikawa ni target nzuri ya muziki.
Yeah.
Na kingine tulikuwa kujua kitu kimoja. Wakati kwa sisi mashabiki wake na waandishi wa habari tunamfuatilia muda mrefu Golden D, kipindi anaachia nyimbo yake ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, kuna sound tulikuwa tunaisikia tofauti tofauti ya maproducer wengine ya tofauti tofauti. Mimi na watu wengine tungependa kujua, je, kutakuwa na mkono kama wa producer wakubwa kama kina Liza? Kwa sababu Liza nadhani na Golden D nimeona wakifanya ngoma nyingi nzuri na ni kubwa sana sana sana.
Kweli.
Kwa hiyo ningetamani kujua au watu wengine wangetamani kujua, je, Lizer Classic kutokea WCB Wasafi, na kwa sababu yeye pia ni familia ya hao watu wanafanya nao kazi, tungetamani kujua na marafiki zake, je, kuna mikono ya maproducer wakubwa kama kina Liza humo kwenye hiyo album?
Yeah, tufanya na Liza, tulifanya na Istukizi. Kuna wasanii wakubwa, maproducer makubwa tumefanya nao. Sasa wapo. Kama Liza yupo, ana nyimbo, nimefanya naye, kuna Istukizi pia ana nyimbo. Hiyo nyimbo nilifanya na msanii wa Burundi, kafanya Istukizi. Yeah.
Na pia tungependa kufahamu kwenye hiyo albamu yako umetumia music au lyric style ipi?
Sijakuelewa.
I mean music au lyric style ipi ambayo ipo ndani ya hizo tracks zako?
Okay. Mimi hapa nilimshauri kitu kimoja. Kwa sababu ni msanii ambaye ni mchanga, anatafuta nafasi. Kwa hiyo lazima afanye style tofauti ili aweze kupata basement, kwa sababu unaweza ukafanya style moja isiwe pendwa na ukafanya style tofauti tofauti ukawa na style pendwa.
Kweli.
Kwa hiyo bado anajitafuta, kwa hiyo lazima afanye style tofauti ya music ili aweze kupata line basement.
Hapa kati ni albamu nyingi ambazo zimetoka, hata juzi pia Best Nasso naye ameachia albamu yake mpya. Je, wewe unadhani, alafu pia katika swala la album, asilimia kubwa albamu nyingi zinatoka afu zinapotea.
Kweli.
Wewe kama wewe unadhani wasanii hao wanakwama wapi na wewe unakuja kudhibiti wapi ili mradi albamu yako izidi kufanya vizuri mjini?
Kwa swala la, unajua album ni the way unavyo market. Tumeanza na marketing ya album kwenu nyinyi, na ndio maana mko hapa. Tukitoka hapa tutadili pia na watu wengine. Pia tutaenda kwenye vituo vya habari kwa ajili ya kuzidi kuitangaza albamu yetu. Lengo ni albamu ifike mbali, sio kuachia albamu.
Kweli.
Kwa hiyo kwa kujipanga ili isikwame, tumeshajipanga na tumejizatiti. Tunawaahidi kwamba tutatembelea vituo vya habari kimoja baada ya kingine kwa ajili ya albamu yetu, na pia tutahakikisha tunafanya conference nyingi nyingi ili mradi tuweze kufikia lengo.
Trading ya music ya sasa hivi ni ya mapiano. Tutegemea mapiano kwenye albamu yako?
Yeah, ipo. Ni bonus track tumefanya sababu mimi muziki wa mapiano ni muziki ambao mimi sikuwa naujua sana in short, lakini nimefanya tu moja na imekuwa kubwa pia, ipo kama bonus track.
Nataka wanasema naika swala la uzushi kidogo. Swala la uzushi ni kwamba tuliona interview moja ilitrend sana kituo fulani cha habari, kikizungumzisha wewe ukiwa unamuongelea mtu kama GIGY Money. Je, tunatamani kujua una conflict yoyote, na je, unatamani kwenye albamu yako, nyimbo yako yoyote unaweza kufanya kazi na GIGY Money kwa upande wako wewe? Je, unamchukuliaje kwenye mziki wako? Au maneno yako uliyosema kwamba imbi chochote, hamna chochote anachofanya GIGY Money. Je, unatuambia nini sisi ambao tunasikiza mziki wako?
Kuchonganisha.
Je, anaweza kufaa kwa sasa au bado hawezi kufanya chochote?
Yeah, nakumbuka interview nipewa Wasafi ile, ilikuwa refresh nifanye Wasafi TV. Unajua mimi kwa kweli kipindi hicho nilikuwa sijamuelewa yule sister, lakini for now it's my sister sababu alinifuata, ukiangalia kwenye Instagram yake alinipostigi, ambia akatukana nini na nini, si unajua. Kwa hiyo mimi nikamfuata DM tukachat, nikamwambia sister bana vitu vya kawaida, lakini ashanisamehe, mimi nipo naye fresh sasa hivi tunaweza kufanya nyimbo, tunaweza tukafanya.